Sio kweli, na ni kitu ambacho mimi kimenisikitisha na mpaka mke wangu amekasirika, umeelewa? Amekasirika sana kwa sababu nashangaa wameongea kwenye radio kwamba mimi nimempigia. Mimi siwezi kumpigia. Mimi Najma ni mtu ambaye mimi ndo nimemwacha, umenielewa? Mimi ndo nimemwacha kwamba siwezi kuwa na wewe, nahitaji kuwa na huyu mwanamke. Kwa hiyo nitampigia kutafuta nini? Kwa hiyo nashangaa kwa wanasema nimempigia simu sio nini. Waoneshe proof, waoneshe namba yangu iliyompigia na wahakikishe kweli kama ni namba yangu. Sio mambo ya kuharibiana jina kwenda. Mimi ni mtu mzima na familia na mke. Siwezi kumpigia mwanamke ambaye nimemwacha. Kama ningefikiri labda ananifaa au nini, ningekuwa naye mwenyewe. Hamna mtu ananipangia mwanamke kuwa naye. Kwa hiyo wamekosea sana. Yaani wamenikosea sana. Wamenivunjia heshima kwa kweli. Yes.
Ukweli sasa, ukweli ni upi ambao upo ndani yake?
Ukweli yeye aliwahi kunipigia na ni muda mrefu kidogo aliwahi kunipigia na akaniambia kama tunaweza tukafanya nyimbo, na sikujua kama ni yeye, nilijua tu namba, mambo vipi poa Naji, haya okay, long time, mambo hapo, kuna nyimbo tunaweza tukafanya. Nikamwambia yeah, lakini nafikiri itakuwa vizuri kama nikiongea na mke wangu, kwa sababu wewe ni mtu ambaye anakujua, uliwahi kuwa na mahusiano na mimi. Kwa hiyo akiona tumefanya nyimbo au tunawasiliana utaniletea mushkeli kwenye familia yangu. Akaniambia basi sawa, ongea na mke wako, kama akikubali tutafanya. Sikumjibu na wala sikuongea na mke wangu wala sikumtafuta tena. Sana shangaa wanafanya haya mambo, sijui wanataka mambo yao ya mjini, sijui kiki, sijui takataka gani. Me have no time for that. Mi sasa hivi na familia,